Waziri, pamoja na shukurani kwa maswali ya waheshimiwa wabunge, lakini tatizo kwa kweli ni kubwa na watu wengi. Mimi hapa leo nikisema watu wangapi nchi hii wametapeliwa kwa jina langu, yani mimi mwenyewe napata hizo jumbe mpaka sasa hivi nimeshachoka na kutoa taarifa. Kwa nini? Kwa sababu nawaza utapeli nimesha ripoti, lakini unaendelea, na haya matangazo yao hayawekwi kifichoni. Watu wanatangaziwa kwenye sijui mitandao ile ya kijamii, Facebook kuna matangazo, sijui Instagram kuna matangazo, huko kote wanatangaza, na wapo wameweka namba za simu, wanapigia watu simu. Na sasa hivi kuna ile akili nini, akili mnemba imebadilishwa jina, inaitwa sio akili kufanyaje. Mtu anasema umenipigia wewe simu na naongea na wewe. Sasa mimi spika naweza kumpigia simu mwananchi kwamba nakopesha hela, lakini ndio hivyo watu wanafanya nini? Wanatapeliwa kila siku. Sasa sijajua yani kama wizara ama ni TCRA, yani kama ni juhudi basi nchi yetu jambo hili mbona limekuwa kubwa sana? Yani huko kwingine tunakosafiri hatusikii mambo haya. Yani kwa nini wananchi wa Tanzania wanatapeliwa kiasi hiki na sisi tuna TCRA? Yani kama shida ni TCRA, shida iko wapi ili tuifanyie kazi? Maana utapeli umezidi, hasa wa jina langu mimi. Yani hata sasa hivi ninavyoongea kuna watu huko wanatapeliwa. Mheshimiwa Waziri, naona umesimama.
Mheshimiwa Spika, kwanza nikiri kwamba tunayo maendeleo makubwa ya teknolojia ya habari na mawasiliano, na maendeleo haya yametokana na uwekezaji mkubwa wa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi kubwa inafanyika. Jana nilipata waheshimiwa wabunge wengi wakionyesha hata ujenzi wa kasi ya minara ile 758 inafanyika kwa kiasi kikubwa. Sasa kila maendeleo yana changamoto. Maendeleo ya ukuaji wa teknolojia yamekuja na watu ambao utapeli ulikuwepo, sasa utapeli umekuwa digitalized. Mheshimiwa Spika, ukisoma taarifa ya takwimu za mawasiliano inayotolewa na TCRA kwa kila robo ya mwaka, kwa robo ya pili ya mwaka, ni kweli kazi kubwa imefanyika, na ukisoma ukurasa wa 40 utapeli umepungua kwa asilimia 19, ingawa bado upo. Sasa nini kinafanyika na serikali? Tarehe 22 ya mwezi wa 11 mwaka 2024 wizara yangu ilikaa pamoja na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na iko mikakati ilifanyika kwa sababu hili swala mtambuka.
Sekunde moja Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu hakukuwa na mbunge mwingine aliyesimama, unaweza kwenda kuketi. Asante sana. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, tarehe 22 ya mwezi wa 11 wizara yangu iliratibu kikao cha sekta mbalimbali ikiwemo Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Benki Kuu ya Tanzania kwa sababu miamala ya fedha inasajiliwa na Benki Kuu, ofisi ya DPP, Jeshi la Polisi, makampuni ya simu, TCRA na wadau wengine. Na kikao kile kimezaa task force ya wataalamu ambayo imeshaanza kazi. Na hivi ninavyozungumza tumeshakubaliana na Mheshimiwa Bashungwa mapema mwezi wa pili tutakaa kikao tena cha high level kuangalia njia za kufanya. Sasa kubwa ambayo tumeelekeza makampuni ya simu ni kutoa elimu, kwa sababu ukiangalia utapeli wa aina zote una element kubwa ya ulaghai. Na kupitia bunge lako Mheshimiwa Spika, ni waombe wa Tanzania, kwa kuwa maendeleo ya teknolojia yanakwenda kwa kasi, na sisi tuongeze umakini. Umakini wa kwanza, hata leo asubuhi kuna mtu nimemsaidia, tusibonyeze link ambazo tunatumiwa tukiambiwa ni bahati nasibu, umeshinda, kuna mkopo wa spika wa kiongozi mwingine. Jambo la pili, tusitoe namba zetu za siri pale tunapopigiwa simu na mtu tusiyemfahamu. Namba tatu ni kuongeza umakini, lakini kupitia bunge lako Mheshimiwa Spika, niendelee kutoa maelekezo kwa makampuni yote ya simu yaendeleze kampeni ya kutoa elimu kwa watumiaji wa simu ya kuongeza umakini wa mitandao ya simu, na sisi kama serikali kama nilivyoahidi hapa, tutaendelea kufanya kazi ya kuhakikisha tunawasaidia wananchi na kupunguza uhalifu huu. Na jeshi la polisi kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia mkutano ule wa tarehe 22 mwezi wa 11 liliahidi kufanya operation hasa kwa mikoa ya Rukwa na Morogoro ambayo ukisoma zile takwimu za utapeli wa mtandao inaongoza kwenye taifa letu. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa ufafanuzi huo, unatusaidia. Lakini waheshimiwa wabunge, na sisi kama sehemu, kuna sehemu ya serikali lakini kuna sehemu yetu sisi kama wawakilishi wa wananchi. Ni muhimu kuendelea kuwaelimisha wananchi. Hakuna fedha za bure zinazopatikana kirahisi namna hiyo. Hakuna mtu atakupa wewe hela hakujui, hajakutana na wewe, umetuma tu kitambulisho akaanza kukupa hela, haiwezekani. Kwa hiyo na sisi ni kazi yetu kuwaelimisha wananchi kwamba huwa hakuna fedha rahisi namna hiyo. Kwa hiyo hilo ni kazi yetu, lakini upande wa serikali na wenyewe wachukue hizo hatua kwa wale ambao wanatumia vibaya Haya maendeleo ya teknolojia. Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Cecil.